Karibu katika makala ya pili inayoangazia maendeleo na utekelezaji wa mradi wa HEET chuoni DUCE. Mradi huu unalenga kuleta mageuzi ya kiuchumi katika vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu hapa nchini. Mradi wa HEET umesaidia uboreshaji wa mifumo ya TEHAMA hasa baada ya kujenga mkongo wa mtandao wa ndani ulioongeza kasi ya internet kutoka megabyte 60 hadi megabyte 600.
Chuo chetu kimeweza kunufaika kwa kuweza kupata mkongo ambao mkongo huu umeweza kuunganisha majengo yote ambayo yako ndani ya chuo chetu na kuweza kupatikana huduma zetu kirahisi zaidi.
Maboresho haya yameimarisha sana mifumo ya ufundishaji na ujifunzaji kidigitali.
Tumerahisishiwa kuweza kupata documents muhimu zinazotusaidia katika taaluma kwa urahisi, kuweza kusubmit kazi za masomo kwa wakati, pamoja na kuweza kuaccess vitabu mbalimbali nikiwa sehemu yoyote hapa chuo.
Vile vile, mradi wa HEET umekisaidia chuo kutoa mafunzo mbalimbali kwa watumishi. Baadhi ya mafunzo hayo ni matumizi ya fedha, taratibu za manunuzi, mafunzo ya elimu jumuishi, masuala ya jinsia, mazingira na udhibiti wa vihatarishi. Kupitia mradi huu, chuo kinaendelea kutoa ufadhili kwa watumishi wake wanaosoma shahada za umahiri na uzamivu katika vyuo bora duniani. Watumishi wanaendelea na masomo katika fani ya sayansi ya elimu, yaani science education, elimu ya ualimu, teacher education na elimu maalumu, yaani special education.
Moja ya jukumu tulilokuwa nalo ni kuendeleza wataalamu wetu ili sasa waende wakajifunze namna ya vyuo vikuu vinavyoweza kuwa na mchango katika maendeleo ya taifa. Na hapa tulichagua nchi ambazo zinafanya vizuri katika eneo hilo, na kwa hivyo tuliwapeleka watumishi wetu 16 kwenda kusoma katika vyuo bora kabisa vya Uingereza, lakini tulipeleka wengine Marekani na hata Ujerumani. Na miongoni mwa hao 16, 6 wameweza kurejea wakiwa wamehitimu masomo yao, na kwa hivyo kwetu sisi kama chuo wanatupunguzia uhaba wa wataalamu katika fani na hasa zile za science ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Kwa upande wao, wahitimu wanazungumziaje mradi huu?
Nimejifunza vitu vingi na nimepata ujuzi mwingi, na ninategemea kuhamisha na kutumia ujuzi wangu kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi tulionao, especially wanafunzi wa kozi za science. Lakini pia nimejifunza vitu vingi sana kuhusiana na sayansi ya maabara kwa upande wa utafiti.
Mradi wa HEET umeiwezesha bodi ya ushauri wa kitasnia kukutana mara kwa mara na wadau wa taasisi za elimu ya juu kupitia semina na mafunzo anuai. Mafunzo hayo yalilenga kutathmini changamoto za ajira kwa wahitimu, kuhimiza ongezeko la udahili, utoaji wa mafunzo kwa vitendo, kuwajengea uwezo kitaaluma ili kupunguza pengo kati ya waajiri na vyuo vikuu. Aidha, HEET imechangia jitihada za uboreshaji na ukuzaji mitaala chuoni. Katika kutimiza lengo hili, chuo kinaandaa programu tatu za shahada ya awali na kwa sasa utambuzi wa mahitaji na utafiti fuatizi wa programu hizo umekamilika na upo katika hatua za mwisho.
Programu ya kwanza ni ile programu ya digrii ya awali kwenye mahitaji maalum au elimu maalum. Katika hii programu tunaenda kuandaa wataalamu wa kuwasaidia au wa kufundisha watu wenye mahitaji maalum. Programu ya pili ambayo tunakwenda kuiandaa ni programu ya Teacher Professional Development Program. Ni programu ya kuandaa walimu walioko makazini. Hususan kwa sasa tunayo mabadiliko ya mitaala na tunayo mabadiliko yanayoendana na karne ya 21. Programu ya tatu ni Master of Science in Education. Katika hii program tuko katika hatua za maandalizi za kufanya benchmarking tuweze kuandaa walimu katika hili eneo la sayansi ambao wanaweza wakasaidia katika kutatua changamoto ya ujifunzaji sana sana katika haya masomo ya sayansi.
Zaidi ya hayo, kupitia mradi wa HEET, chuo kimefanikiwa kupata mshauri mwelekezi wa ujenzi wa miundombinu atakayetoa ushauri wakati wa ujenzi wa majengo na viwanja jumuishi vya michezo. Majengo hayo yatachochea ufanisi katika ufundishaji na ujifunzaji.
Pamoja na kule kureview, tunatakiwa tusimamie ujenzi, na katika kusimamia ujenzi, kabla ya kusimamia ujenzi, tunatakiwa tusaidie katika mchakato wa kupata mkandarasi, na kishapata mkandarasi atapewa site na wataanza kusimamia, na kazi yetu kubwa itakuwa ni kutoa maelekezo ambayo yanaendana na michoro na specifications zilizokuwa zimeshaandaliwa. Tunatakiwa tusimamie vile vile muda, kwamba kusiwe na ucheleweshaji wa kazi bila sababu.
Ama kwa hakika HEET ni chachu ya maendeleo katika elimu ya juu na nchi kwa ujumla. Kwa taarifa zaidi, tembelea tovuti yetu ya www.duce.ac.tz au tupigie simu namba 0766533000 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Karibu DUCE.